Hizi namba ni lazima uhakikishe umezitenga katika mafungu. Ziko 1, 2, 3, 4, 5. Sasa hizi tutazitengeneza katika mafungu mawili. Kwanza tukizingatia thamani hii ni mamoja, makumi, thamani ya nafasi, mamia, moja ni mamia, hii sita ni maelfu na saba ni makumi elfu. Sasa chukua namba hizi zitenge kiasi, hizi namba tuzitenge sehemu ya peke yake, na hizi namba zilizobaki zitakuwa za aina sehemu yake. Kwa hiyo sasa hizi namba zote zinaishia na maelfu. Tuliona hii sita iko nafasi ya maelfu na hii saba ipo kwenye sehemu ya makumi elfu. Kwa hiyo ili kuweza kuiandika hiyo tutaichukua kama yenyewe ilivyo 70. Tutaichukua kama ilivyo hapa, nasumbua kidogo. Kwa hiyo itaandikwa 70. Tuone mfano wa pili, namba kama hii hapa. Hii namba pia unaitenga katika sehemu tatu tatu, itenge katika sehemu tatu tatu kama inawezekana. Kwa hiyo hii iko katika sehemu nafasi ya mamoja nne, nafasi ya mamoja tatu, nafasi ya makumi nane, nafasi ya mamia moja, nafasi ya maelfu mbili, nafasi ya makumi elfu nane, nafasi ya mamia elfu. Kwa hizi zinazoonekana kama maelfu, kwa hapa tutakuwa na 821,000. Hapo tutakuwa na 821,000. 800 naandika 821,834, 821,834, 821,834. Tafadhali usiandike, usiseme 821,834. Hapana, nenda kihisabati, ambapo ukitumia mtindo huu hata benki kuweka fedha benki, kuandika fedha benki haitakusumbua. Tuone mfano mwingine. Namba mfano wa tatu nao utautenga namba sehemu tatu tatu, alafu utazingatia thamani ya nafasi ya kila tarakimu.
Mamoja, makumi, nne makumi, mbili mamia, sita maelfu, tisa makumi elfu, nane mamia elfu, saba mamilioni. Kwa hapa itakuwa ni milioni 7, afu hizi namba zote zinazofuata zinaishia maelfu. Hapa maelfu, makumi elfu, mamia elfu. Kwa hiyo tunaichukulia kama 896,000, malizia elfu ili kuzifunga zote kwa pamoja, 246. Tumeweza kuona mifano hiyo mitatu. Ukizingatia utaratibu huu, watoto hawatashindwa kusoma namba. Itakuwa rahisi kwa watoto kuweza kusoma. Tafadhali endeleeni kusubscribe na kulike na kushare kwa ajili ya watu wengine zaidi na zaidi. Asanteni sana.